Kylian Mbappe. Uno, dos, tres. ¡Hala Madrid!
Ule muda ambao ulikuwa ukisubiriwa sana tena kwa hamu na mashabiki wa Real Madrid duniani kote. Klabu hiyo ya Real Madrid imemtambulisha rasmi mshambuliaji huyo Kylian Mbappe kama mchezaji mpya ambaye anatua klabuni humo kwa uhamisho huru akitokea PSG ya nchini Ufaransa. Na Kylian Mbappe atavaa jezi namba 9 ambapo atakuwa amefuata nyayo za wakongwe ambao wamemtangulia kuingia katika klabu hiyo, ni kama vile Ronaldo de Lima, Cristiano Ronaldo, lakini pia Karim Benzema ambao wamewahi kutumikia klabu ya Real Madrid na kuvaa jezi namba 9, ambapo wamewahi kuvaa jezi hiyo tena ikiwa ni heshima kubwa, kwa sababu ukiingia Real Madrid ukapewa namba 9 ina maana umepewa thamani kubwa sana. Kylian Mbappe amesajiliwa Real Madrid mbele ya maelfu ya mashabiki ya watu wakitokea sehemu tofauti tofauti ulimwenguni na kulipa gharama kubwa kwa ajili ya kuja kushuhudia tukio hilo la utambuzi na usajili wa Kylian Mbappe. Na Mbappe ameahidi kufanya makubwa sana katika klabu hiyo ya mabingwa wa La Liga. Mbappe akiwa na umri wa miaka 25 tu kwa sasa amesaini mkataba wa miaka 5 kuitumikia klabu hiyo ya Real Madrid, na hii ni baada ya kuondoka PSG kwa uhamisho huru, yani uhamisho wa bure tu, ni baada ya kumaliza mkataba wake wa kuitumikia klabu ya PSG. Mbappe alifika katika uwanja wa Bernabeu baada ya kumaliza kufanywa kwa vipimo vyake vyote na kuonekana hana tatizo lolote, na kutua katika uwanja wa Bernabeu akikuta mashabiki wamefurika kwa ajili ya kuwahi City ili kushuhudia tukio la usajili wa kwake Kylian Mbappe. Na mashabiki wametoka sehemu tofauti tofauti duniani, Afrika, Asia, Euro, Amerika. Hii ni kwa sababu ya mapenzi makubwa ya kuja kumpokea Kylian Mbappe, na makubwa ambayo ameahidi tunategemea kuyaona kwa sababu ya ubora wake. Kylian Mbappe kila mtu anamjua, kila mtu anamjua unyama wake akiwa uwanjani, na utaendelea kupata update zote hapa hapa 7 Crown Media. Na kama huja subscribe, bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya maandiko subscribe, utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Hii ni 7 Crown Media.